Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalal, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii aya ina mielekeo miwili. Mungu anasema Mungu habadilishi hali walio nayo watu mpaka wao wenyewe wabadilishe. Mkiwa katika hali mbaya, mkiamua mutoke kwenye hali mbaya muje katika hali nzuri, Mungu ataleta taufiki muwe katika hali nzuri. Waliyadhu billah, mkiwa katika hali nzuri alafu mnataka muwe katika hali mbaya, Mungu atakuachieni muwe na hali mbaya. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi kuna msemo usemao kwamba dunia imeharibika na dunia imebadilika. Kuna baadhi ya watu wanasema msemo huo kwa madhumuni ya kututaka na sisi tubadilike kwa sababu dunia imebadilika. Hao wanaotutaka tubadilike kwa sababu dunia imebadilika, hao si wema kwetu, kwa sababu wao wanataka tubadilike tufikie mahala hata ile misingi ya ubinadamu yote tuing'oe, tuwe kama wanavyoona wao, kwa sababu msije mkasahau dunia kwa sasa kwa sehemu kubwa inatawaliwa na waovu. Sasa waovu wanataka kwa mujibu wa mtazamo wao wa kiuovu ndiyo dunia iende hivyo, iishi hivyo. Hivi sasa kule Ulaya, Ujerumani bidhati na Marekani, wanataka tayari katika baadhi ya majimbo, taarifa nilizonazo, washapitisha kabisa, ukipata mtoto huna haki mtoto huyo kumtangaza kuwa ni mwanamume. Umepata mtoto mwanamume, lile tangazo lake la hospitali hawataki litangaze kwamba huyu ni mwanamke au mwanamume. Kipengele kile cha tangazo la kuzaliwa wanataka wanakiacha wazi, ili wanalinda haki yake ya kuchagua. Akipata akili achague yeye mwenyewe, yeye mwanamke au mwanamume. Hiyo ndio hali halisi. Dunia iko kwa waovu, iko mikononi mwa waovu. Wanalazimisha, wanaanza kulazimisha kwamba hata mtoto akizaliwa mwanamume, wewe usimtangaze kuwa mwana, yani daktari asiandike pale kwamba huyu ni male. Akizaliwa mwanamke asitangazwe na daktari kuandikwa huyu ni female, bali ile kile kana ile iachwe, ili mwenyewe baadaye akisha kukua na akili yake, kishafikia umri wa miaka 18 achague kwamba yeye mwanamume au mwanamke. Na wengine kule Ujerumani, hiyo ninakwambieni ni Marekani, lakini Ujerumani wao wanataka Jinsia iwe moja tu, hiyo ambayo wao wanaifikiria na wanafanya utafiti ili iwezekane jinsia iwe moja tu, kwamba jinsia ni mtu, jinsia ni mtu. Hivi alivyopanga Mwenyezi Mungu kwamba kuna jinsia mbili, mwanamume au mwanamke, hiyo wanataka kuifuta. Ila mtaalamu wao mmoja, mtaalamu wa kisayansi, ameingia maabara, amechukua DNA zote alizozitaka na nini na nini, kaingia kwenye maabara ili kutafuta uwezekano wa kufanya jinsia iwe moja. Katoka na natija kwamba hilo jambo haliwezekani, lazima jinsia ni mbili tu, huwezi ukaipeleka hiyo kawa ya tatu, wala huwezi ukaifanya iwe moja. Jinsia lazima ziwe mbili, ima mwanamke ima mwanamume. Hiyo ndo natija ya sasa ya dunia imeshikwa na waovu. Yaani wanataka kama hivi msikitini mote humu wote humu wakati fulani muwe mishoga, yaani ana ndevu mtu shoga, asiokuwa na ndevu shoga, amezaliwa shoga tu. Hiyo haiwezekani. Sasa Waislamu, sisi upande wetu kuna vitu vinaitwa thawabiti, misingi. Misingi sisi haigusi. Sisi tunaweza tukazungumza na ncha za mambo, tunaweza tukacheza kwenye ncha za mambo, lakini hatuwezi tukaja kuchezea vitu vya msingi. Maisha ya mwanadamu kuwepo mwanamume au mwanamke, hiyo ni kitu cha msingi katika kila kitu. Hata kamera aliyotengeneza Mjapani hii automatic inakuja kwamba nyingine inakuwa mwanamke, inakuwa mwanamume, kwa sababu Mungu kaumba vitu vyote, kike kiume, kaviumba hivyo. Wa khalaqnakum azwajan, tumekuumbeni pea, pea ambazo ni mke mume. Mti uko mwanamke, uko mti mwanamume. Hata mpapaye dume, na tunauona. Kama tabu kwenu kujua, basi semeni mpapaye dume tu. Mtende dume, unaonekana huu dume. Mkorosho dume, ukiwa wewe uko katika shamba lako unajua korosho hili dume, maana halizai hilo, puliza dawa zote halizai. Si tunadili na korosho, tunaona huko una mkorosho unasema huu lazima mwaka huu uzae, wallahi hauzai kwa sababu dume. Sasa wao leo wanataka midume ijifungue, yani sie humu tubebe mimba siku moja, alafu ifikie baada ya miezi kadhaa tujifungue. Hiyo mimba na kubebesha nani? Maanake mimba inatakiwa ni mbegu zitiwe. Haiwezekani, kwa sababu utiwe manake lazima utoke katika mstari, thawabiti uzing'oe, halafu utiwe mimba, ima kwa njia ya operation au njia ambayo sijui wanaifikiriaje, lakini baadaye tunyonyeshe, hatotoka ziwa mwanamme. Maanake ukishabeba beba, si baadaye unyonyeshe huyo mtoto? Yaani mtu na misharubu yako na ndevu zako za sunna unanyonyesha mtoto, umeshika ziwa lako la kushoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusikubali hapa kuelekea, hapa kuelekea. Tubakie kwenye thawabiti zetu, mambo yetu ya msingi ndiyo ubinadamu. Tukiwasikiliza hao wasemao kwamba kwa kuwa dunia imebadilika na sisi tubadilike, maana yake tutabadilika ovyo kwa njia ya wao, tutafika kule wanakotaka wao. Hivi sasa hivi lile jambo la ushoga ushoga, hata kama mnasikia limepoa poa kidogo, lakini liko mbioni, liko bado mbioni. Tutakuwa hatupati misaada wala mikopo Kutoka katika Benki ya Dunia mpaka serikali ikubali ushoga rasmi. Wenzetu Waganda walivyokataa urasmi huo, wakasema kama mtu kapotoka apotoke yeye mwenyewe, lakini sio iwe rasmi kutoka katika serikali. Benki ya Dunia imewanyima mikopo na Marekani kawaambia hawa wasipewe. Naona dunia iko mikononi mwa Marekani. Benki ya Dunia ni benki ya watu wote, ya nchi zote, lakini mbabe anasema huyu asipewe. Nini? Watu mmekataa ushoga. Jamani, kama kuna uhuru wa kuamua, mnaamua nyinyi tu, sisi hatuna haki ya kuamua. Huo uhuru wa kuamua uko wapi? Kama kuna uhuru wa kusema, basi uko kusema mnasema nyie tu, sisi wengine tusiseme. Huo uhuru wa kusema uko wapi? Inabidi tuhoji. Lakini watu wetu hivi sasa hivi ndio wameingia kweli kweli. Sasa hivi kuna jambo zuri la kutetea haki za kina mama na kupinga ukatili dhidi ya kina mama na watoto. Hilo jambo zuri, lakini kuna watu wanalivizia hilo watupeleke kwingine. Lazima tuamke. Kuna 50-50, yani 50 kwa 50 katika utawala, katika hivi, katika hivi. Sawa, mbunge mwanamke, mbunge mwanamume, sio tatizo, lakini kuna pahala hapo pasifikie. Haiwezekani sasa imamu mwanamume, imamu mwanamke, yani siku moja hapa lije jike linakuswalisheni hapa, nyie mtastahimili kwa nyie mnavyokujueni hapa? Yani mtu kakaa hivyo alivyokaa, kaumbwa hivyo alivyokaa, na kuswalisheni hapa na sauti yake ile bismillah hapa, nyie kama hamkubabaika hapa, kwa sababu kila kitu kina mpango wake. Inatakiwa hapa likae dume, sauti yake mbaya mbaya, ndo anasoma surati Fatiha. Ndio hapa inatakiwa likae dume, sauti yake haitamaniki. Lakini ikiwa imamu hapa mwanamke, Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli.